Moja ya jambo la kupongezwa na ni la heri pia kutokea kwenye kiwanda cha michezo hapa nchini Tanzania ni hili la mtangazaji mwenzetu kutokea Yanga ALWATANABDULAZEEZ kuweza kufunga ndoa. Sasa moja ya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi na kupendezwa nacho ni hii post ambayo aliweza kuipost Ally Kamwe kupitia Instagram page yake na kuandika kwamba jambo limetimia, alhamdulillah, na kuombea kheri sana Alwatan na mkeo, mkawe na ndoa njema yenye amani na furaha tele. Ma ex wa Alwatan, asanteni pia kwa uzoefu mliompa ndugu yetu. Karibuni kesho mie ubwabwa na kupasua maputo ukumbini, akaweka na emoji za kucheka. Sasa kama kawaida yetu sisi Bongopods ni kuenda kwa mashabiki kuweza kuangalia ni kipi ambacho wameweza kukiandika kuhusiana na hiki ambacho Ally Kamwe ameweza kumpongeza huyu Alwatan. Huyu anaitwa Shaffih Dauda, ni mtangazaji huyu, anasema hongera sana kijana mwema kabisa ALWATANABDULAZEEZ, na wewe sasa uoe mdogo wangu Ally Kamwe. Huyu mwingine anaitwa TX Dula, ni mchekeshaji huyu, anasema hongera, akaweka na emoji ya mikono juu. Huyu ni Factball, anasema hongera sana Alwatan. Huyu anaitwa Ima underscore mchambuzi, mbona kama mzee au makeup imezidi, akaweka na emoji za kucheka. Huyu anaitwa MK Gaming Zone underscore Kibaha, anasema aliyemfanyia makeup shemeji yetu apigwe mawe hadharani hadi afe, akifa afungwe jiwe zito kiunoni, atupwe baharini, aliwe na samaki afe tena. Hayo ni maoni bana. Huyu anaitwa Cutting underscore Master Barbershop, anasema ila makeup, akaweka na emoji ya kucheka. Bint Nasari anasema aliyempodoa wifi anyongwe. Huyu anaitwa Nana underscore Lia anasema aliyempaka makeup. Naona watu wengi wanaingia kwenye makeup ya shemeji yetu bana. Hapa tunaona kabisa amepigwa makeup fulani hivi kama imezidi, nataka kwenda kwenye upapai na kataa. Huyu anaitwa Underscore Yanga anasema who is this guy? Huyu anaitwa Lu anasema comment zinaniua, akaweka na emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Yusuf anasema aliyempodoa wifi yetu Mungu anamuona, sura imekuwa kama lishanga. Eh bana. Huyu anaitwa Elibet anasema congratulations kijana. Huyu anaitwa Zelil Manj anasema ila ni mrembo. Huyu anaitwa Petro underscore Sona anasema wewe unaanza kuchochea balaa kwenye hii ndoa, ma ex unawataja wa nini tena jamani? Huyu anaitwa Amina underscore Picte. Nadhani hii aliweza kumwambia Ally Kamwe ambaye ameweza kumwandikia Alwatan kuhusiana na hii post ambayo aliweza kuipost. Huyu anaitwa Frank underscore Yanga anasema hongera mdogo wangu Alwatan kwenye kipanduka chake jina hilo. Huyu anaitwa Davis anasema hongera sana ndugu yetu. Hizi ni baadhi ya comment za mashabiki ambao wameweza kuzungumzia hiki ambacho ameweza kukiongea Ally Kamwe, lakini pia tukio zima la Alwatan kuweza kufunga ndoa na mke wake huyo ambaye wa sasa. Unalipi? Just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa PD Gwai.